Unasikia? Be careful. Be very careful. You are rocking the wrong door. Unagonga the wrong door, my dear. Unasikia? Umesema uko rich, wacha nikuoneshe. Millionaire. Because unajaribu kugonga milango zenye mimi mwenyewe na avoid. Niko hapa mpaka na namba ya bwanako, ndio hii hapa. Niko mpaka na namba yake na kila kitu, mpaka mahali anafanya. Nikusomee ujue pale bwanako anasoma, anafanya kazi. Nikwambie. Mesa, Arizona. Kwacha nikwambie hiyo kwanza. Sawa? Na inaanza na B na H. So kuwa mwangalifu sana ukiwa unanikujia, madam.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Guest at this time, if you can, until such a time when I would like to have people on my guest. So I'm going to put out disclaimers for this live. First of all, this live has one sole purpose. It is accountability for those who contributed. For those who contributed money towards Sharon welfare. I hope I make myself clear. It is for accountability purposes for those who contributed money. So, let me make that clear. And it is for those reasons that I'm going to ask, after I've finished my life, if you contributed money and you have questions, I, Diana Rose, will send you anything that you need. So, I hope that you take note of that. I'm a slow thinker nowadays and more of a listener because I choose to listen nowadays more than I talk. So my thinking may be slow, and you'll forgive me when I speak slowly, but I want to be very clear when I'm also explaining myself, because what's the beauty of communication if it is not effective? I'm a proponent of effective communication. It is important. And I'm saying this once again, this live is purposefully for those of you who made a commitment towards the alleviation of pain and saved the life of Sharon. And for those reasons, I honor you and I opened this live. So I'm going to give honor to these individuals, a few of them, before I begin, because it's important. Because I'm a person of decorum and respect, I was raised well. I'm going to be giving my gratitude to a few people here. I'm going to be thanking the people who were on TikTok Dramas Live when Sharon showed up. Those of you who were on the guest and supported and talked to me about her story. So I'm here to thank you. Receive your claps, because if you did not give her an opportunity or you did not tell me her story, I would not have known it. You told me her story. So thank you. I'm going to give my claps again to Jacqueline Ombewa, because despite everything else, without Jacqueline Ombewa, Sharon would not have come to TikTok drama.
So Jacqueline Ombewa did what is called visibility for Sharon. So the visibility she did exposed her to me and my friends through TikTok drama. So I will clap for her for that. I'm going to give claps to TikTok Drama, the host of the live that opened up a platform, plus her moderators that include me, that protected Sharon through this journey up until today. So TikTok Drama, thank you. I'm going to give honor and gratitude to my friends. I don't know how to say thank you. I want to thank you, JB, for holding my hand through this. JB, one thing that people don't realize, that you and I have a unique friendship. A friendship that is not afraid of facing challenges on TikTok. And I'm saying this very clearly, that people should normalize friendships starting as they should normalize friendships ending. It is okay. When one day there comes a time when the friendship between JB and I will end, it is okay. But for now, she's my friend. I honor her, I cherish her, I respect her, and I love her dearly. So JB, thank you for being here, and I'll give you your claps. I want to thank my friend Nancy, my friend Margaret, my friend Imelda, my friend John, and my dearest person, Stephen. I want to thank Checkers. I want to thank Melody. I want to thank Dottie. I want to thank Kemi, Mikebe, Chantel, Linda, Princess, Awor, Abby, Serikal, Tina, Luna, Dr. Key, SC Queen, the woman I hold dear to my heart. I want to thank Beauty for creating a platform to help us go through this. Planets, I love you to death. Humble, I love you from the moon to back. I want to thank you, Fanush. I want to thank you, Valsa, Katerina, beautiful soul, Liv, Proxy. Thank you so much. Thank you, all of you. Cinderella, thank you. Ella, nakupenda sana. Thank you for making that commitment. Thank you so much. And let me block this dog. I intend to make this live as peaceful and non-violent, but from time to time, I tend to sometimes find myself inclining towards violence. I'm begging you today to avoid putting me in that side where I'm going to be violent. Kindly. If you know you're going to come to this live and you don't like Diana Rose, jump to the next live where people are talking about donkeys and fish. Kindly. I want to thank Maggie Thatcher. I want to thank Mtaratara. Ben, thank you so much for your contribution. Thank you, Owel. Those of you who contributed, you know yourself, Fashionista, Princess Wario, Nasimiu, thank you. Nawashukuru sana. I want to thank the moderators in all the platforms that we have worked with. We have worked with Beauty, we have worked with TikTok Drama, and thank you again for the moderators on my platform. Marings, nakupenda. Celestine, thank you. Quiet Noise, I love you. Empress wa Twins, asante sana. I'm not able to mention everybody, but all of you who have stood by this journey, I want to thank you. Those of you who've been tapping, the team tappers, the people who keep the live while you're tapping, Thank you so much. We love you and I appreciate you deeply. Those of you who have been gifters here, I appreciate you. Thank you. I wanted to start with gratitude because it's one of the biggest things when you receive. It's always very respectful to say thank you when you receive. As the wise man said, Asante comes with its own blessings. So thank you. So I want to give you a little bit, I'll spend a bit of time to explain some things to you so that you understand it, and I hope that you get it from me. I am big on accountability. I'm big on respect for people's money, and I'm big on appreciation when good things have happened. I'll say this story very briefly. The reason why Sharon ended up in Aga Khan Hospital is because Sharon had gone to Masogo Hospital. It's a level 2 hospital, while she had already had her baby die in her womb. So I said, and I'm repeating it, I approximated from what the doctors there were telling me that it had been maybe a fetus ilikuwa imekufa pengine siku 3 ama siku 2, sina uhakika. So kwa hivyo, kwa sababu ya hayo yote yaliyofanyika, because of what happened, we made a very quick decision to take her out of Masogo to Aga Khan. For those of you who are questioning, oh, why was she taken to Aga Khan? We took Sharon to Aga Khan Hospital because she is human. That is why we took her to Aga Khan. We took her to Aga Khan Hospital because her life matters. She is a mother. She is important. That is why we took her to Aga Khan Hospital. It was not about the money. So when you're asking that question, go find a seat and think about the things that you come to spew on this platform. Humanity first before anything else. We took her to hospital because we needed to save her life, which was very important at that time. I hope I've made that clear. And yes, we took her there because we knew it was the only place that had the right facilities to take care of her emergency. So at Masogo, we thought that Sharon had had the procedure done, but no, they didn't do nothing. So the whole thing was done at Aga Khan Hospital. Wakamtolea, kulikuwa na hiyo placenta retention na pia wakatoa mpaka mtoto. Hawakuwa wamefanya chochote, na huko tulilipa shilingi 16,000 bure. So now that I have been thanking you for what you have contributed, let me make this clear about the amount that we have received so far, and so that you can get it. I received 100,000, 105,000 from my friend in Canada. Wenye wako na kalamu mnaweza kuandika chini. Thank you. But this money that I received was solely for the purpose of kusaidia nyumba. That was initially the reason why it was sent to me. Now, as of date, let me read for you and I'll show you, because this is things that go with people's numbers and all that. You better be careful. Mtakuwa mnaangalia date nikiweka hapa. On the 12th mwezi wa Aprili, siku ya mchango, tulikuwa tumelala. Mchango ili last for less than, I think less than 46 minutes. Hiyo siku ya mchango. And at 8:44 p.m. at that time, when Abby sent me a screenshot, she had 179,348 and 67 cents.
After receiving 2,600 from somebody Obade. So I don't know if you can see that screenshot. Sijui kama unaweza kuiona. I don't know if you can see this, jameni. Story na ma screenshot. Can you see that, guys? Wenye wanataka kuchukua screenshot wachukue. Those of you wacha niweke na chini ya. Mufanye hesabu nyinyi mwenye unataka kufanya hesabu. Pesa ya Canada plus yenye watu waliko. Then when we were just sitting there, we were just chilling, we were talking and everything. Somebody else added money around 21,000. Mkiongezea hiyo pesa inakuja ngapi? Muongeze. Ikawa 300. Nani huyu ananitumia? Decline. Pigeni hesabu. Those of you who are interested, muandike hizo hesabu chini. I'm not going to do that for you. Okay? I will do it for the people who contributed. If you ask me, nakutumia ukitaka ukiwa na swali, but for the other people who are out there, chukua kalamu na karatasi uandike. That's your job, not mine. So 100 plus 179 ikakuwa 279,348, and then add 20,000 to that amount. It's about 312,000. So on that day when we fundraised, we had 312,000 plus some change. Fanyeni hesabu kivyenu. Sawa. So when we raised money, vitu zilikuwa sawa. Alafu hiyo usiku tukaenda nini kufanya shopping the next day. Alafu shida ikatokea, ikabidi huyu aende hospitali Masogo. Sawa. Nitawaelezea what happened. Tukaenda hospitali Masogo, akaenda hospitali usiku. Kwenda hospitali Masogo tulitumia 2500 transportation Masogo. Alafu Masogo ikawa tumelipa pesa ngapi? 16,000. Andikeni, pigeni hesabu kivyenu. Na hakuna kitu yenye walifanya. So 16 plus 2500 for transport. And then akarudi nyumbani, lakini akafanya nini? Akazidiwa. Ye kuzidiwa usiku kucha, tukasema what is this? Akarudi tena Masogo. Kurudi Masogo ni 2500 tena. Lakini Abigail akanipigia simu akaniambia Nikamwambia Huyu mwanamke kama amerudi kwa hiyo hospitali sioni kama atasaidika hapo. So the best thing, we need to move her to Aga Khan. So kutoka Masogo mpaka Kisumu tukatafuta mtu wa pickup. Huyo mtu wa pickup akatucharge 4500. Sasa anzeni kufanya, tunafanya hizo accountability. Tumetoka Masogo tunaelekea Kisumu Aga Khan. Mtu wa pickup alitucharge 4500. Tukafika wapi? Aga Khan Hospital. Now when we arrived at Aga Khan Hospital, the first deposit that was paid was 30,000. It was required. And then we had to pay 16,900 for labs. And then this is now Aga Khan, and I'm going to show you 16,900 for labs na matest, blood work, urine na koso koso na takataka hizo zote. Then we had the ultrasound, the pelvic ultrasound. Nataka muandike because me, I have a big brain. I keep records. I'm not like you. So you do the math. It's not my responsibility.
So kulikuwa na hiyo ultrasound, the pelvic one at Aga Khan, it's about 7,900. Then there was blood work nilishawaambia mweke hapo. So wekea 16,000. Haya, 30,000, 16,900. And then there was the consultation fee for the gynecologist, which was 4,400. Ongezea hapo. Then we had to pay medications at that point. That was about 7,200. Sawa, na hiyo usiongezee kwa hesabu madwanzi, kwa sababu hiyo 7,200 ilikuwa pale kwa elfu elfu. Hapa bado tuko kwa hospitali. Tukiwa hapo ndani ya hospitali, tetesi zikaja hapo, tukaambiwa after the scan this girl needs to go for emergency surgery because the placenta iko retained na mtoto ako huko ndani na haikutolewa yote, kwa sababu placenta imekwama ndani. It's a surgical procedure. Hey, can you please block Caroline? She's putting a dot on my platform. I do not appreciate that. Moderator, can you block her? I've always said it, if you have nothing to say on my platform, please don't show up. Alafu wakatuambia tutoe deposit ya surgery ya 100,000. Mumeelewa? Nikakuja hapa kwenu, alafu nikawaitisha pesa 100,000. That 100,000 was sent to, acha ni block hii umbwa inajiita Sande. Jaba ni kwa mamako. Dhi ir meru kucho dhi go jaba guogni. Olund ng'ech. Sasa tukiwa hapo wakaitisha 100,000. Mnasikia? Nikakuja hapa kwenu mkatoa 100,000. Mchango ilianza at 4:33 I think AM, alafu ikaita 5:36 AM. Pesa zikaingia. Abigail akatuma pesa tukiwa kwa live, 52,000 ikatumwa ya kwanza, alafu pesa ya pili yenye ilitumwa ilikuwa 47,000 I think and 900. Hiyo 100 ikaingia hapo. Tumeelewana? I hope we are clear. So far Aga Khan Hospital kulikuwa na 100,000 plus the 16,000 plus the 30,000 plus the 13,150 plus 16,000. Ongezeni hiyo hesabu. Ina total to 175,000. Tumeelewana? Andika hiyo kando, madwanzi. Hapo ninaongelelea hospitali na matibabu. Tukiwa pale kwa hospitali kulikuwa na miscellaneous. Nimesikia mtu Mrs. Mapunda akibweka eti hakuna pesa tulikuwa tumepatia Sharon. Si lazima tukikuja hapa kwa TikTok tukuambie tulipatia Sharon. Pesa ambazo tulipatia Sharon kwa mfuko yake ambazo alibeba peke yake zote zina total to 36,000. We sent it in bits but she had it. Umeelewa? Umesikia Mrs. Mapunda? So she had the money. The only day that she did not have enough money was the time when she went to Masogo. After that, I, Diana Rose, mimi mwenyewe, I made sure she had money, and the total that she had in pocket was around 36,000 yote. Sawa? Haya, hizo ni zote za hospitali. Nataka muongeze madwanzi na muelewe. Turudi huku nyuma kidogo, tuachane na hospitali ya Aga Khan kwanza, kwa sababu the receipts for Aga Khan will speak for themselves. We came here and did shopping for 29,000. Alafu tukalipa school fees 32,000 and some hundreds at KCB.
Tukanunua uniforms za watoto pamoja na za Michelle for 27,800. I don't need to show you the receipts because you are here live. If you missed the live, go fuck yourself. Those who gave money were on the live because they were committed to where they gave their money. It's not my business to come and show you the receipt a second time. Go fuck yourself. Alafu tukatoka huko tukaenda pale kununua vitanda. Nani huyu? Okay, thank you for muting that person. Thank you, moderators. Tuli spend 29,000 shopping, 33, 32,000 and some hundreds for school fees ya Michelle, which was paid, balance ya 20, and next term fee 12,000. Uniform ilikuwa 27,000. Vitanda 4,000. Hiyo hiyo siku kulikuwa na lunch yenye Sharon na familia yake ilikula. Abi alimtumia 1700. Msamaria mwema tena akatuma tena pesa ingine 1700, so total 3400. Unaweza uka minus pesa ya msamaria mwema because hiyo haituhusu sisi, hiyo ni msamaria mwema. Sawa, tumeelewana mpaka hapo. Naelezea hela zote ambazo tulitumia kwa Sharon. Sawa, tukiwa hapo tunaendelea, nataka niwakumbushe ya kwamba Sharon alipokuwa akitoka Nairobi, mimi nilimtumia 5,000 za transport. Fanush akamnunulia simu 16,000 with some hundreds. Abi akamtumia airtime ya 1000. Alafu kufika nyumbani, Abi tulisema hawezi fika nyumbani na mkono tupu. Abi akatumana shilingi 7,000 ambazo Sharon alifanya nazo shopping, alifika nazo nyumbani. Umeelewana? Wacha ni alifika nyumbani na shopping ambazo zilifanywa. Abigail alituma shilingi 7,000. Nataka muangalie, tulitumiwa mapicha na kila kitu ilitumika. Hapa ni kwa kina Sharon. Hiyo ni siku ya kwanza alifika, tulitumiwa mashopping. Umeona watoto wake hapo hapo, mnaona watoto hapo, tulifanya shopping hapo, au mnaelewa hapo. Alifanya shopping na watoto walinunuliwa mpaka viatu. Kuna viatu hapo, au mnaona watoto na mnaona ng'ombe, kwa sababu tuliambiwa ng'ombe wanalala kwa nyumba. Mnaona ng'ombe hapo, kuna hiyo ng'ombe, mtoto wa ng'ombe hapo analala hapo ndani ya nyumba. Haya, hiyo ni siku yenye alifika nyumbani, shopping ilifanywa ya shilingi 7,000. Tuelewane. Na wenye wanataka kuona tena risiti ya Blackberry, sijui kama itaonekana, lakini niko na karisiti hapa, sijui kama utaiona, inaonekana hapa, inaonyesha 29,000. Wenye wako na macho waangalie. Nimeonyesha tu hii kwa sababu nimekutana naye, otherwise I would not have shown you. Kama ulikosa live ya Blackberry, shauri yako. Sawa. Haya, so mliona vitanda, mkaona everything yenye ilikuwa hapo. Sawa, so pesa ambazo tulitumia Sharon za wifi na airtime total zilikuwa 3,000. Hiyo ni ile wakati amekuwa kwa hospitali, tulitumia 3,000. Chakula Aga Khan Hospital, kwa sababu Michelle alikuwa na Sharon, tulituma 3,000. Transport ya mama Sharon akiwa anatoka Aga Khan akirudi nyumbani pamoja na mfuko yake kidogo, tulituma 2,300. Sawa. Umeelewana guys? Ha? Nataka mpige hesabu ya taxi. Kulikuwa na taxi yenye ilikuwa imewatoa, niliwaelezea mataxi zote tumetumia. Kuna taxi ilitoa Sharon Masogo kwenda Kisumu. Kuna taxi ambayo sasa ilimtoa akiwa amekuwa discharged kutoka Aga Khan kurudi nyumbani. Alafu kuna taxi ambayo ilibeba mzigo Kisumu kutoka Kisumu kwenda nyumbani. Hizi taxi zote zilikuwa zina charge 4500. Kwa hivyo zote zili add to 12,000. Sawa sawa. Akabaki sasa na 2800 alafu and 84. So vile ali receive 20,000 akakuwa amebaki sasa na 22,284. Sawa, wacha nionyeshe hapa screenshot alinitumia leo. Jaribu kufunika ndio tusitolewe kwa live. Nifunike hapa hiyo nini. Jaribu kufunika jina. 280 and 84 and 67 cents. Sawa. So let me make this clear so that people can understand. Nimewaonyesha vile tumetumia pesa, sasa nitawaonyesha marisiti. Nimewaexplainia the journey. So but let me tell you the total amount yenye tumecollect so far. Pesa ambazo tuli raise so far kwa mchango ya Abi zilikuwa shilingi 399,348. So clap for yourselves. Out of this amount, and then we spent 29,000, 33,000, 27,000, 24,000 for shopping, school fees. Sasa nataka mpige hizo hesabu peke yenu. Ukipiga hiyo hesabu vizuri, utapata ya kwamba balance yenye uko nayo 399,348. Umeelewana? Sawa sawa. So out of all the money, like I said, I sent 30,000 mimi mwenyewe kwa Sharon out of my 105. Out of this money, pesa ambayo tumebaki nayo kwa pesa zote ambazo zilipatiana kwa jina ya Sharon ni shilingi 9. Unatakia nani accountability? Who are you? Unatakia nini accountability? Haya, sasa wacha niangalie. So Tunaenda hivi polepole na msome numbers as we go. I don't know if you can now see these things. Yeah. Acha tuone kama tunaweza kutengeneza something that can be seen so that we can see the bill from Aga Khan as we go. Wait, I'm gonna try and get a way to show this. Ngoja kwanza. Oh, nitafungiwa. I don't know if how to put this. May reduce light. Ni flip camera. Ngoja. This document is how many pages? Wait, it is 23 pages. So let me see how I can put it. And for those of you who are asking, ule mduanzi mwingine mwenye bwanake alimpeleka kotini, Okaro, mwenye bwana alimpeleka kotini and the records are there, alikuwa anauliza scan. Duanzi, scan ndio hii ya kutoka. Ati, oh, I just questioned about the scan. And you've gone through nursing school. Hata afadhali utoke uanze kufagia nyumba. You are a dunderhead, dimbo, bimbo. Ile kitu unaweza ku account for question peke yake ni mboro ya Big Daddy. Na ile chokora mwenye unanyonganga naye wa kutoka Dubai. Jinga. Yeah, and I'm saying it very clearly. If you choose to touch my family, I will touch you as in ways that you've never seen before. Mesikia mimi sitakuja hapa na story ati oh, mtoto wake alifanya hii, alifanya ile, akaenda pale. No, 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 no. Mimi nikikuja nakuja na evidence. Umeelewa? When I come, I come with evidence. Sikuji na story. Acha kwanza nitakuonyesha kitu hapa. Unakuja hapa. Ebu, can you tell us why you failed to appear in court tarehe 6 26 nini 26 mwezi wa 6 2024? Si kulikuwa na hearing ukafail kufika kotini wewe? Ama umesahau? Umesahau incident na magari? Unataka nikuwekee hapa kwa TikTok? Eh? Do you remember? You want me to remind you? Unataka nikukumbushe? Enda hapa ndio hii, your records are here. Umesikia? Unafikiria mimi utaweza ukakuja kwangu bila evidence? Unataka nikuoneshe ingine tena? Pali ulikuwa umepelekwa na bwana yako kotini, alikuwa na kuevict takataka hii. Na nimekuguza juu unaguza watoto wangu. Wacha nikuoneshe ingine. Tena the judge was Rebecca. Sawa. Na County Maricopa, Arizona. Na the case was filed on, umesikia? 01/04/2023. Ilikuwa ni kesi ya eviction. Sawa. You want to talk about me without records? Me, I'll talk about you with records. Sawa. And your own husband filed a lawsuit against you. Umesikia? The case was filed in Maricopa County Justice Court, South Mountain Justice Court, located in Maricopa. Umeelewa? Sawa. Na nimekupatia tu kionjo tu. Ukitaka nitakupostia kila kitu mpaka na everything, mpaka pahali mume wako anafanya kazi. Because bwanako anauzianga watu manyumba, anajaribu kutafutia watu manyumba za rent. Yes, ni real estate agent. Umesikia? Yes.
Ni agent wa manyumba, anatembea ni broker wa manyumba, akipata kitu hivi anapata. Umesikia? Is this not your case? Hii hapa. Hapa hivi. Hapa hivi unataka nikuoneshe? Mimi Diana. Mwenye anataka kwenda enda angalia hapo Maricopa County. Mimi I can put my friend, nilikwambia don't ring my door. I told you not to knock on my door. And then let me tell you, you will explain to the nursing board why you are coming to talk about my mental illness, why you are coming to accuse my child kwa kukua anauzwa. Uta explain. We mwenyewe ndio ulikuwa umeanza. Mimi I stayed away from you completely. Unasikia? Haya, wacha nikusomee kitu ingine ujue. I want to read for you something. Haya. So on the 10th, tarehe mwezi wa 10 tarehe 1 ulikuwa na eviction hearing 2023 hapa. Ndio hii hapa. Wacha nikuoneshe. Mpaka walikuwa wamekumail. Unaona hapa? Hizi ndio zilikuwa date zako za kufika kotini. Unaona hapa na dates na kila kitu. Hapa ilikuwa eviction hearing yako. Eviction ndio hiyo nimekuambia hapa. Anybody who wants to go and check the records, go to Maricopa County. Sawa? Tumeelewa? And there is more from where that has come from. Mimi sitakutaja jina na uongo. I don't do cooked stories, my dear. I come with my evidence. Na nimekuchallenge. Bring evidence. Umesikia? Bring evidence of me stealing from wanawake kwa Facebook. Na kitu ya pili nimekuchallenge, bring evidence ya kuonesha ya kwamba mtoto wangu nilikuwa namuuzia wanaume. Umeelewa? Na kitu ya tatu nimekuchallenge, leta evidence ya kwamba mimi siwezi nika travel Kenya. Bring it here. Na nitakuonyesha things that you think you can keep aside. For a long time you paraded on this platform claiming it unanilipia rent na unajua ulikuwa unadanganya. When I gave you an opportunity to come here and explain yourself, you didn't because you knew it was lies. Na umesema ulikuwa unaninunulia chakula 2018. Okaro, I challenge you to go to your wave. Go and screenshot your wave for 2018, 2019. Ulete hapa. Wewe hata bwanangu akifa, I will tell you because I'm not a liar like you. You stood by me. You were with me on the phone all through the way. But you did not contribute anything. All you did was share their lives and talk to me. And I appreciate that. But don't come here to lie against my child. Okaro, I've never touched your children. Mrs. Krushnat, I have never touched your children. Mpenzi wa Ochot, I've never touched your children. Don't make me go there. I am a woman that respects herself. Najiheshimu sana. And you choose to go for my child because you think she's my stepdaughter. So sasa wewe unafikiria ukifuata hiyo angle ati sasa you'll be believed. Okaro, I am better than you a million times. I didn't just bring one child that is not mine to America. I brought three of them. And let me tell you, Okaro, my children are all in college, full scholarships, Ivy League colleges. And my children are gorgeous, gorgeous gems that are not just brilliant, but children anybody would wish to have. Na nimekuambia ile siku mtoto wangu ataongea na wewe ati amekuja hapa kwa TikTok, hiyo siku ndio nitajitoa uhai kama uko na nguvu. Not my child. My children respect me, my dear. Never. And the child you talk about, she's 25. She's getting married. She has a right to live with anybody that she wants. My baby, my joy. She came to America when she was 21, an adult already. She can go and live anywhere that she wants. Kwani wewe umeishi Amerika gani? Watoto hapa wakifika 18 wanatokanga kwa manyumba ama ujui? That's my child. And I adore her to death. Don't touch my child, my friend. Don't push me. Don't take me to places that you can never get me out of. Don't come here with lies that you know very well you cannot prove. Don't come with lies. Wewe umekuwa ukidivorce bwana yako for the past 10 years.
Have you ever divorced him? America records are open. My friend, unakuja kuleta makaratasi fake unaonesha watu hapa. Just be honest, my friend. Unaishi maisha mbaya. Maisha kavu, wewe ndio unalisha watu. My friend, respect yourself. Unasikia? Hati oh, anga beach house unatoa wapi? Eh? Igolo kanye jaber. Utatoa wapi beach house? Hmm? Unatoa wapi? Digol kanye? Igolo ang'oni? Hmm? You forgot how you called me and told me how you want to pay rent for Big Daddy. Umesahau? Ama nikukumbushe na rekodi? Hmm? Ati, I want to pay rent for this man. He's going through a lot. Na saa hiyo tumetoka kuongea na simu na wewe na Big Daddy. Umerudi huku unaniambia vile unataka kunini. Ati I want to leave him. I'm gonna leave him. Nakwambia, my friend, you better be careful. Unasikia? Be careful. Unasikia? Be careful. Be very careful. You are rocking the wrong door. Unagonga the wrong door, my dear. Unasikia? Hmm? Umesema uko rich, wacha nikuoneshe. Millionaire. Because unajaribu kugonga milango zenye mimi mwenyewe na avoid. Niko hapa mpaka na namba ya bwanako, ndio hii hapa. Niko mpaka na namba yake na kila kitu, mpaka mahali anafanya. Nikusomee ujue pale bwanako anasoma, anafanya kazi. Nikwambie. Hmm? Mesa, Arizona. Kwacha nikwambie hiyo kwanza. Sawa? Na inaanza na B na H. So kuwa mwangalifu sana ukiwa unanikujia madamu. Usione ya kwamba nimenyamaza na ukafikiria mi ni mjinga. Don't take my silence for granted. Umesikia? Brenda Obade. Brenda Obade. Better be careful. Don't touch my children, Brenda Obade, because I don't touch your children. Never have I touched your children. I respect children, but you coming on this platform to accuse my child of things, you leave my children alone. Umesikia? Ukiwa na war na mimi, fight with me. Umesikia Obade? Brenda Obade, iwinja? Iwinja? Sawa? Nilikuwa nataka kuonesha kiti yako yenye meraruka, lakini nikasema let me save that for the rest. Na kuna picha yako ingine ulikuwa umekaa mahali ile picha ulikuwa umekaa. Obade, oneni jikoni ya rich woman. Mnaiona jikoni ya rich woman hapo hivyo kando? Mnaona hizo makabati? Mnaona jikoni ya rich woman? Alafu nitawaonyesha boyfriend yake pia, huyo wa nini? Sasa hii iko na watoto. Mi unajua naheshimu watoto, sipendangi kunini watoto. I don't like bullying children. I don't bully children. That's not who I am. Ngoja kwanza nitafute. Pia niweke ingine hapo hizi machats zenye alikuwa ananitumia kama analia. Ati unasema ati wewe ndio unajua kufanya nini? Na nimekuambia don't talk about my mental illness online again. If you do, I'm going to take those recordings and go to the nursing board of Arizona. Umesikia? Favored by God. Go and show the man ng'ato ng'othi guogni. Ibiro ka guok. The man chuori. We favored by God, enda utafute ule mume wako mwenye anakuwekanga unaosha mboro yake akisha kutomba. Nani amekwambia kuja hapa? Hala. Hii takataka yenye huwa ati mwanamke mzima anakuja kwa live kutuambia vile anaoshanga mboro ya mwanaume. Mjinga. Mwanamke mwenye anafikiria mboro ndio kila siku, kila kitu kwa maisha yake. Takataka hii. Ati wewe pia unakuja kwa live yangu, enda kaoshe mboro ya bwana yako huko. Ati guys, I have a problem. I always wash my, this man wants me to always wash his thing. Raura. Raura ni. Diluok chund kucho. Mimi nimekuambia stay away from me, Okaro. Mimi sio Rachel Ndambuki. I'm not. Hii mtandao na tulikuwa marafiki, ukanijua kwa mtandao. You don't know me. Hata hizo story ulikuwa unakuja kuleta hapa za uoga, za uongo, ati sijui Nairobi River. Bullshit. Uongo tupu. Ati oh, ati there is a way you can enter Kenya through Uganda. Okay. Why would I be going to Kenya if my life is in danger in the first place? And what am I going to do in Kenya? My children are all here. Ati mpaka unadanganya watu eti ulinisaidia kutengeneza makaratasi. Na uko na uwezo gani wewe? Uko na uwezo gani ya kunisaidia kutengeneza makaratasi? We mwenyewe umesahau ulikuwa unataka kuleta Kiki Bianca hapa ati muoane. Unadanganya Kiki ati akuje ati umuoe, ati mkue kama lesbians. Umesahau? Atokariwi will pionde. We? Ati unaongelelea immigration za watu na we mwenyewe ulikuwa umejaribu ati unadanganya Kiki ati akuje hapa ati umuoe kama bibi yake, ati unaweza kumuoa. Takataka. Ni jinga hii. Ati you talk about my mental wellness. My mental illness, na we mwenyewe you opened up to me about your own mental illness. Are you normal? Are you okay? I've told you, you need to take care of yourself. Many times I have. You need to take care of yourself. Ati uko hapo una, you know, you've always wanted this sense of belonging. You always say that you never even found yourself beautiful. You've never been told you're beautiful. Ama umesahau ukiniambia? Ati I've never seen myself as beautiful. An pok na appreciate raga kata. An onge ng'ama osenyisaga, ok awinj ga kata ka an ng'at moro ma jaber. Is that not you?
Kare anytime government ga wach kaka ndalo mane dhi gol gik chuori donge baadaye ng'ane Delije nogolo picha chuori gi akia gi nyithindi boyanyi donge.
Hebu sikieni huu muongo.
That came true. And all the information, please don't overreact. Just handle it. Handle it. Don't let even any of I don't know which daughter is being used to do this, but don't let any of them do it. Don't even tell anybody you know.
Okay, sawa.
Nasikia huyu muongo?
Text message, some text them.
Okay.
Ati anakuja kunidanganya, ati mtoto wangu, ati anaenda kutoa passport yangu, ati I'm sending you information about Jacqueline talking to Nelly. We, this woman ni shetani mwenye ako karibu na yeye, mtakuja kulia. Huyu mwanamke for a long time she spiraled the issues zenye zilikuwa kati yangu na familia yangu at the expense of Nyako. Anafikiria nilikuwa mjinga. Anaenda anajichat huko, anakuja kuniletea screenshot ati mtoto wako anakuja kuexpose passport yako. I'm like, what the fuck? Hakuna mtoto wangu hata anajua passport yangu. Tena anakuja ananiambia very confidently. Hebu msikie.
Anytime government ga wach kaka ndalo mane dhi gol gik chuori donge baadaye ng'ane Delije nogolo picha chuori gi akia gi nyithindi boyanyi donge. That came true. And all the information, please don't overreact. Just handle it. Handle it. Don't let even any of I don't know which daughter is being used to do this, but don't let any of them do it. Don't even tell anybody you know.
Okay, sawa.
Era aoro ni text message, som text no.
Okay.
Can you imagine? Yani trying to put spite between me and my children. Ati watoto wangu wanatoa vitu zangu. This woman came up with a big fat lie here. Ati Nelly ndiye anaenda kutoa recording ya bwana yangu akiwa kwa mochari. And I called her out. I told her, what are you talking about? I had to put a stop to that. A messy, evil being. That time anajaribu kuniongelesha huku, kumbe huko nyuma nyuma ameenda akatafuta nani, Chinedu, anatumia Roy pesa through Okaro. You people have no idea who this woman is. Mnamuona tu hivi. This is a desperate person. Mwenye hana mbele wala nyuma. Ati anasema watu wako online saa yote, naye ametengeneza masudo 100 anafuata nao watu. Mwanamke ako na self esteem issues. Like seriously? Ati wewe pia unakaa kwa platform, you want to compare yourself with me? See? Anaenda kujichat ye mwenyewe, alafu anakuja kunionyesha ati oh, samaki za Nelly zilikuwa zinaenda kuwekewa drugs. What? Na anajua anadanganya. She knows she's lying, but she'll keep the lie up. This woman who came to me and even went and brought for me address ya Meru Priti, akanitumia akiniambia twende tukaripot Meru Priti ili apoteze license yake. She was calling Meru Priti, anaweka Meru Priti, nasikiza akiongea na Meru Priti. Ati sasa amekaa kwa platform anajifanya ati she wants to tell my story. Really? The biggest snake ever. Even if you want to post my records, post them, my friend. Me, I have nothing to fear. Mimi, I have nothing to fear, and I've told you. Mimi ukinichokoza, naweza taka hata ukufe na ninaweza kusema mpaka kwa simu. Sina kitu ya kuogopa. But I'm not a schemer that wants to destroy someone for nothing. That's not who I am. Mimi, I will want to maliza mtu yoyote mwenye ameguza mtoto wangu. Namlete. Hala. Everywhere. Ye ni moderator, mpenzi wochote.
Emomiyo awacho kata sani ma kata nanyisou nyoro, we ajitenga gi joma ng'eny nikech they use me being someone who's friendly and easygoing with everybody as proof or whatever.
Ati wacha nijitenge.
And kana wuoyo gi Boscan when we were talking, kama si maneno yake na game na maneno yake na familia yake, Boscan and I, we've been friends for such a long time. Chakruok ndalo manowuok e camp mar nyako cha. Ineno? So most of the time, kind of where anything, it used to be his fascination with Rosso and you know what's going with this, which is a Rosso. Rosso. Man, I think at the platform, there was nothing I was saying that I was hiding. These bloggers, my kaka naneno Rosso and the way Rosso was trying, to me, Rosso, it looked like Rosso was trying to neutralize you and Artie so he doesn't have critics.
Evil. Bye.
Mano gima na asewacho makata ni blogs. So the fact that bang'e ji uso ni I'm friendly to them or I'm good with them, gibiro to gi
And men, abusive men will embarrass you. Gibro kuodo wi, not just not and
Ema wacho ni aweya donge na block Peter, donge Peter no biro. But the way the two last messages ma Peter no nyiso kanyo I didn't receive. My only two messages mana aoro ni Peter, even though he's lying, the only reason I didn't show you is because I don't want me I stay out of your words with him, and he said stay out of your words. I want to know. Alone, I remember looking at the time nikiambiwa nirudi kwa kitanda na bwana. It was 2:47. Peter sent me a message at 2:54. Kuniuliza, are you daring me? So I woke up Peter ni gani? I woke up Peter ni, you are using me as a weapon without caring about me getting hurt or not. You are very selfish and only care about yourself. After that, I block it. So the rest of the messages, mano oro koro. Ka an alor igine platform code 247. Ooro na message 253. Aduoko 258 3 a.m. How was I messaging you him while I was on platform with you?
Let me just tell you something. Geek Magic, these people are doing this because you put yourself in that position. You are vulnerable. You allowed these people in your space to a point that they got cordial with you. That is why they are using you the way they are doing it now. And I think it's important that you start making some decisions about the people, or rather the men you want to associate with in this platform. Brenda, I respect you a lot. And I think there are so many other people that respect you. But most of the disrespect you're going to get or you're getting on this platform is because of the associations you have. Like, I mean, people like Magazeti, people like Kina Abundance, people like Yani Jok Mukonego disrespect are disrespecting you because of your associations with Peter Kioi. Pretty soon, Ngatni is going to be in the news media in Kenya. You don't want to be dragged with that. Because let me tell you, this story is not ending here. I can assure you that. It's a sick story that is not going to end just on TikTok. And everywhere it's going, you in Okaro, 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 Okaro.
And that's why I'm saying.
And he's moving along with your name. Like, oh my God.
No, but how am I involved in gima ana one na condemn makata eno one condemn stage ne bani say wasn't right. Makata ka kama nuntinyo kwa rising ka condemn. Mbele yako hata kama nuntie I said it was wrong.
No, it's not even about what he did. I'm just saying about this person in his character himself. Like this person, Mangat is sick in the head. Apart from him just being a psycho, he's also very abusive and aggressive and controlling and manipulative. Like with the kind of brain Maingo, how can you not see this? How can this person be your friend? Be? It's not even about me hating him.
No, it's not about you hating him because no, I was talking to my boyfriend, but I need to gima timre sani gi Diana gi an gi Kioi.
It's just about the character of this person.
Kioi, mani gima Kioi osetimo kan friends gi kan close gi Piggy. He was in the same very violent, very, very too much in whatever. Nyoro ka Kioi nyiso simbe, kidhi e video mowacho ni Okaro has.
Na bado mmesikia hapo akisema she was talking to her boyfriend. Mimi nimewapatia tu kidogo bado. Yes, wenye wanakuja kuniambia naleta recordings za kitambo, I will bring those recordings because nilikuwa naongea na yeye na yeye pia anaongelelea watoto wangu. Watoto wangu si wasai, niliwazaa kitambo. So don't talk to me that kitambo bullshit. I will bring every recording that I can bring that is important to me. Sawa? Hakuna ujinga mtakuja kuniambia ati recording ni ya kitambo. I kept the records and I kept them for a reason. I will bring them. Sawa? And I'm giving you time, Okaro, my friend. Continue rocking this boat. I am so open and I may not even respond to you today. Mimi sahii niko na mimba, nimechoka. Ile siku nitakuamkia yenye nataka nitarespond. I play them, you're listening. Ingothaga. You're giving me instructions, unanitomba. Unanitombanga ndo unanipatia instruction we Hailey. Aha. Ati play them, you're waiting, you're waiting kwa sababu unanitombanga ati unanipatia instruction. Taka taka hizi. This cheap woman ati anakuja kuniongelelea na kuongelelea watoto wangu. Don't touch my kids. If you can insult me as much as you want. Don't touch my children. Brenda Obade. Don't. Umesikia? Don't touch my children. And I'm avoiding violence. I've told you the reason why. I'm avoiding it. Sawa? Umeelewa? Unasema mi ni mchawi. Umesahau hata we pia ulikuwa unaniambia mpaka ukanipatia namba eti mamako alikupatia namba ya mchawi, ya mganga mwenye ulikuwa unanipeleka kwake. Kwani kuna kitu ya kuficha? My friend, when you need help you can go everywhere. You talk to your mother mpaka ukanitumia namba. Hala? Kwa nini tunataka kujifanya hapa? When you think you are the only one who knows how to talk about people. Unaona hii simu? Hii ni ile simu tulikuwa tunaongea na wewe from the time that I knew you. Hii hapa. Hii ndio iko na recordings zote za miaka zote 9. Umeelewa? Sawa? So don't think That you are the only one who can talk about uchawi. My friend, everyone talks about uchawi, including me. Ati hiyo ndio kitu mnajaribu kukuja hapa kuni blackmail. Hehe. Kila mtu kwa hii platform, uchawi, waganga, waombaji, kila mtu. Don't pretend that you are the people who are clean in this platform. You are not clean. Umesikia? We mwenyewe ulinipatia namba, niko na screenshot. Mamako ndiye alikuwa ameniambia mamako ati huyo mama anasaidianga mamako. Unakuja hapa kuniambia nini ati uchawi? Ati sijui ati Shinya Oyoma alinitumia sijui nini nini. Huyo Shinya Oyoma hebu muulize. Yeye alienda kufanya nini huko? Muulize. Juu records ziko, niko na screenshots na kila kitu. Muulize. Sawa. You people think you're smart. Oh oh. Muna deal na mtu mwenye aogopi chochote. Unasikia? Na nimerudia tena, kama unajua ndugu yako aliua watu juzi na ako kwa jela, aliua watu watano Migori, funga mdomo. Usiongee. Stay away from Diana Rose. Sawa? Tumeelewana? Haya. Don't touch my kids because I can touch yours. Nasikia? Mwingine ananiongelelea na mtoto wake alikuwa expelled from Maseno kwa sababu ya gayism. Na anakuja hapa kuniongelelea. And me, I have the records. Mimi have been doing my research, going to get the letters from the school and everything. Because sitaki kuongea bila evidence. Umeelewa? So ukiamua kukuwa na chuki, I've always said it here. Ukiamua kuachana na Diana Rose, achana na Diana Rose. Mimi nikikuacha, just leave me alone. Don't follow me. Don't claim ati nakufuata. I don't follow people that have left. At you, I don't communicate with Shinya Yoma, but you're on the same breath you're saying Shinya Yoma left. How do you know that she left and you don't communicate with her? Taka taka, wiye ng'ich ka chieth ka pier guok. Wewe ngoja nipumzike. You are lucky, sisikii poa. Uko na bahati, sisikii poa. And I'm taking a pause. But niko hapa. Nitakaa hata chini nikihitaji kukuaddress, my friend. I've told you to stay away from my children. If you want to go that route with me, utalia. Utalia. Ibo ywak ywak mapok ne ywago. Don't touch my children. My children are way more successful and pretty and gorgeous than yours. Don't. And don't make me compare children. Shame on you. Dhako minyamo gi takataka gi te. Hala? So, anyway, where were we guys? Tulikuwa wapi? Before I got rudely interrupted. Tulikuwa tunaongelelea nini guys? So I was saying I have 61,000 and I intend to finish whatever we had decided to do for what's her name? Sharon. And I repeat again, anybody mwenye ana feel accountability haikumtosha, you can ask questions. If you send money, nitakutumia all the records, sawa? Sasa wale watu wenye ni wanaitwaje, passion angono, potassium nurses, if you have time you can come. Mwenye ako na swali apande saizi, this is your opportunity. Anybody with a question, this is your opportunity to come up. Niulize maswali. Mtu yoyote ambaye ako na maswali akuje. Mtu yoyote mwenye ako na maswali akuje niulize maswali, niko hapa. Nani? Anybody with a question? I have about 10 minutes for questions. Anybody with a question? Please come and ask any question if you have a question about this. Yeah. Acha nipandishe mtu mmoja naona hapa, sijui ni nani. Huyu ni nani? Okay, I don't know who that is, but I'll just add. Moderators, can you be rada? Sijui huyu ni nani.
I don't know who that person is.
Hi Diana.
Hey, what's up? How are you doing? Okay, sawa. Ulikuwa unachelewa kuongea, pole. That's why you were dropped. Aha. Nani tena? Ah, Tisle. Weird. Okay, guys. Ongeeni. Guys, mwenye wako na question wakuje. Make, you can send your request again, please. Sorry. You delayed, that's why. Who has a question? Send, ebu alo, nani? Who is this? Oh, umepanda na unachelewa kuongea. Utarudi chini kama umepanda this is not a lodging, guys. So if you come up here, please ask the question you need to ask. Okay. Haya, nani tena kuna swali apande? Oh, Millie, okay. We'll give them time. Guys, I'm gonna go get some water. Wenye wako na maswali pandeni, moderators, mnaweza kupandisha watu wenye wako na maswali alafu I'm going to put some music. There's someone that I need to call and I get some water.
Yeah.
Guys, you can come up if you have any question. Simu kwa nini imekufa? Kwani imekufa? Guys, hebu ulizeni maswali. I'm coming. Ulizeni maswali, guys.
Mama no.
I guess nobody wants to ask question. Nobody. Oh, pandisha hao watu wenye wako hapo, nataka kuuliza maswali. I'm going to get water, guys. Watu wenye wanataka kuuliza maswali waulize maswali. Pandisheni hao watu wako kwa guest. Viona, Makimeni, Prada. Okay. Okay, Charlie, what's up? Charlie, how are you? Yaani wamekuja kwa platform kukula Big G. That's weird. Okay. Nani yuko hapa? Uko na swali, Makena?
Landi, nilikuwa nakuja tu kukusalimia na kukucongratulate. Nilikuwa tu nataka tu nikuongelesha. I've seen your good work. In fact, I've been following you na huwa napenda sana kukusikiza. Thank you so much and thank you for the good work. Asante kwa kurescue mwanamke mwenzetu. That's a good job. God bless you ndi na akubariki huko kwenye huko US. Thank you mama.
Thank you so much, Makena. How are you doing?
I'm fine, I'm fine mama, I'm fine. Mi ni hustler tu, niko Iraq, nafanya kazi Iraq.
That's nice.
Yeah.
Yeah, how are things there?
It is not all that bad and it is not all that good. And kung'ang'ana tu kila mahali ni kujituma, mwanamke ni kujituma.
Oh, I agree.
Yeah, but nilisikia ukisema tulikosea kuacha watoto. Unajua sometimes ni conditions zinatufanya mama, sio kupenda kwetu kuacha watoto wetu kule nyumbani, though wangu si wadogo vile.
Yeah, najua ni personal choice lakini it's not worth it.
It doesn't worth it, we believe it, but Mungu atatujalia tu. It's for a while to, at least tutafute capital hata ya kwanza biashara, mtu arundi sasa asettle na watoi. Otherwise I'm so happy about you. Wanga napenda hii courage yako sana kuface watu wenye naonanga wakikutroll. I really get encouraged na vyenye naona unafanya kazi safi, yani ushindani nao macartels.
Hello, Koro.
Ber.
Idhi nade?
Adhi maber.
Maendi en chief ma gine ma miluongo nang'o Ogande.
Hmm?
Ma chief ma assistant chief Mogande.
Ma Kabar, ok Ogande.
Oh, Kabar, Kabar. Koro idhi nade?
Oh, Ogande no is just part of Kabar.
Oh, mano ber.
Adhi maber.
An iluonga ni Rose yawa, an anyako soko.
Inya Kosoko?
Eh, an anyako soko Ndhiwa kanyo, aya South Nyanza.
Oh, Kosoko ndio.
Eh, to chief idhi nade?
Hmm? Adhi maber.
Unaendeleaje? Oh, okay, atemo manyie WhatsApp lakini ok ayudi. Agochoni ka ginene, agochoni ka loka.
Mm.
Nitie ma namba ma US, ma Amerika.
To ma namba makanye?
Koro?
Ma namba ma US, eh?
Eh, ma Amerika, eh, US.
Okay.
Eh, Florida.
Adhi maber.
Adak Florida.
Idak Florida?
Eh, koro apenji.
Oh. Eh, nyingi wacho ni ng'awa?
Nitie nyithindo moko nyinga Rose.
Rose, eh?
Eh, nyinga Rose. An gine.
Mm.
An nyar Nyang'isa. Awuok gine kocha. Ndhiwa kocha. Kojode sirikal kucha.
Iwuok Ndhiwa, Ndhiwa ng'eyo.
Yo, ing'e Ndhiwa?
Eh, Ndhiwa ng'eyo.
Kare ng'ama ing'eyo Ndhiwa kuro. Kare nyaka bed ni ing'e dalawa. An alor Ratang'a.
Ratanga ng'eyo.
Adiera, ng'ama ing'e kanyo.
Mm.
Wach anena dala misewinjo kata nying ming'eyo.
I cannot pin. Nadhi mana chon. I cannot pinpoint out clearly ng'at mang'e kanyo, but ang'e kuonde gi kendo nyiso ni kae iluongo ni Ratanga, kae kama kama donge yo kwa Bwai?
E Kobwai, Kobwai kanyo Kosoko. An anya Kosoko kabisa Kobwai.
Kobwai kanyo.
Eh, kabisa kabisa.
Mm.
Eh, mano ber. Koro an kod nyithi kiye moko makonyo Kabar kanyo.
Yes. Mm.
Eh, koro nadaga penjo nikech nitie family moro ma nitie nyathi ma nyako moro ma atemo konyo.
Mm. Yes.
Koro nomiya namba ni to ing'e ni sama idhi konyo ng'ato e dala to iwinjo weche mang'eny.
Mm.
Koro weche moko nyocha owuok kuom jal moro ma iluongo ni Amos. Ing'eye? Ma en pasta ni.
Ang'eyo Amos Odhiambo Olela ang'eyo maber.
Eh, to Amos Odhiambo Lela ni nosemake ga yawa.
Mm.
Nikech an apano ng'ama an koka ok ang'eye maber, an nyocha eka ang'eye nikech atemo konyo nyare.
Mm.
Atemo konyo nyare, atemo konyo family no.
Yes. Nyare no bende ang'eyo.
Oh,
Mm. Actually iluonge ni Aus kaka wang'eye.
adiera.
Min gi tiyo e school
Oh.
primary mana tedo tedo gi.
Ah, mano ber aneno kama miyo nanene nyocha awuoyo gi miyo no e simu. To ing'e samoro iwuoyo nyaka gi video kama a. E kare ing'eye adiera.
Mm.
Oh, iluonge ga ni Aus.
Ang'e maber. To ok en resident na ang'e.
Ah, wow. Koro ing'e ni kaka in area chief koro nyaka gik moko kal kuomi, nyaka ng'e gima timore, donge?
Kalo.
Koro family ni chal nade?
Kalo.
Koro pimna ane, en family machal nade?
Koro mokwongo tik tik eh?
Eh.
Mokwongo tik tik ne anyalo confirm ni en family mang'eyo.
Mm-hmm.
To initially I was hesitant mondo mi awuo nikech ing'e ni tinde social media inyalo bedo ni iwuoyo gi ng'ato to koro ibedo recorded to idhi ti godo elsewhere, and I was a bit reluctant initially.
But if you're speaking the truth, you should not be worried.
To ing'e ni
I don't do social media, and I don't do social media.
no, I should not, yeah, okay, we are working with the government, eh?
Yeah.
Wan atiyo gi sirikal and inyalo gine ni mara ni TikTok, mara ngo, those kind of things, ing'e ni we are not allowed to be part of them, eh?
Yeah, I'm not even on TikTok.
Yeah, so what is happening, you have asked me about that family, don't you?
Hmm. Yeah.
It's en family mani piny,
Oh, humble family.
en family mani piny, en piny down financially and economically.
Oh, wow. Oh.
Then ok ni gin jomotegno, but nyithindo to riek.
Oh, wow.
Nyathine moro na assist moyudo support manodhi e school.
Hey. Wow.
Na mobilize jo gweng'wa ma omanyo ne kaka modhi e school, eh?
Hey, yeah.
En ena ng'ama osebedo supported, they are not doing very well.
Hey, yeah.
But nyathine ne riek modhi school moro yo Kisii kuchocho, Cardinal Otunga High School in Kisii.
Hey. Ah, nyathine ma wuoyi.
He performed so well ma wuoyi.
Uwi. Hey, mani university ni.
No perform mani university no, I played a role in ensuring no yudo support from the community.
Oh my God.
Mogone harambee modhi godo mokwongo when he had stayed out for long kapok odhi school because he could not join Form 1.
Oh my goodness.
The parents were down completely.
Oh my goodness. I'm overwhelmed.
But nodhi modhi Cardinal Otunga High School makoro from there gi thatni ma nyathino otimo maber moyudo A modhi university.
Mm. Mm.
I think he's doing medicine, a bachelor of nothing something nothing, if I'm not wrong.
Medicine. Otimo medicine Chiromo. Otimo medicine Chiromo.
Otimo medicine.
Mm.
Ok BSc nursing,
Mm. Onego otim BSN nursing, but otimo medicine.
because onodhi olok koro timo pure medicine. Eh?
Mm.
Wonderful, wonderful.
Mm.
I played that role kanodhi e Form 1.
Oh my goodness, you are a blessed person. Hey.
Then
Uh-huh.
nyako ma sani ni bende ang'eyo.
Hey. Ma nie high school ni.
En be ne manie high school no bende ang'eyo to gi nyako ma koro udwa ma mitudori midwa konyo gi through nyako ni.
E natere e osiptal. Nyakono natere e osiptal Aga Khan. E osethiedhe.
Nitero osiptal.
E mogole kawuono.
Yes.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.